Ambie gari ndio hii.
E bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa Mama Mandonga Mtu Kazi leo kakanyaga nyumbani Tanzania, ahadi ya bosi wangu Dick Sound, yani Dick Masaundi, yani Masaundi nikisema ni mengi. E bwana, huu wakati wangu na mimi sasa sio kutembea kwa miguu. Miguu ninapotembea nayo labda niende uani tu kujisaidia, lakini sio miguu naitembelea tena kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi natembelea chopa ni hii hapa, na kama unavyoona picha hapa imewekwa na bosi ya Mandonga Mtu Kazi. Hiyo ni habari ya mjini.
Mandonga, unajua kuendesha gari lakini
Ah bwana, sio gari tu mzee. Mimi chombo chochote unachokiona katika dunia hii bwana nakiendesha.
Una leseni?
Yaani sio leseni na zaidi ya maleseni. Kwa sababu mimi mwenyewe wanasema hivi, kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa cha Tanzania. Ya, mimi leseni nazo mzee.
Tayari, safi sana.
Na jembe hapa, sio nakaa kizembezembe yani.
Oh, mbona inaonekana mpya Mandonga hii?
Ya. Inaonekana mpya kwa sababu professional lazima upewe vitu vipya. Kama leo napewa gari mpya hii. Ya.
Sasa unawaambiaje mabondia wengine?
Ya, nachosema kikubwa mno, sisi wana sports au wana michezo tunaomba sana support kwa mapromota, wakurugenzi wenye uwezo, wanauweza kama kuwa na bwana Dick Sound. Tunaomba watu wengi watupe support katika michezo yetu ya boxing, michezo ya mipira, mashindano ya magari, ya baskeli, michezo ya aina mbalimbali. Tunaomba mapromota, wadhamini wajitokeze kwa wingi waweze kutupa support. Kama hivi nimetoka mimi kucheza mechi yangu nchini Kenya, nikapata ushindi, nimerudi nyumbani. Lakini hapo hapo tukikaa, kesho kutwa tu hapa tarehe 28 tuna shughuli nyingine Tanga, tunampeleka ndugu yetu Ibrahim Class anaenda kupambana main card, tunampeleka Dullah Mbabe anaenda kupambana. Kwa hiyo tunaomba taifa la Tanzania, sisi watoto zenu wa Tanzania, sisi mabondia wa Tanzania, kwa hiyo tunaomba support zenu kwenye taifa la Tanzania. Hivyo tu.
Sadiki, una lolote sasa? Umeshamkabidhi gari, tusikie maneno yako.
Mimi sina lolote zaidi ya kusema kwamba na waambia au na washauri wadau tofauti tofauti, mtu yote anaonyesha jitihada na juhudi kwenye kile anachokifanya, jaribu kuwapa support, kwa sababu na yeye anapata moyo wa kuweza kufika mbali au kufika malengo yake. Ndio hicho.
Kague gari yako.
Anzia mbele
Huku mbele, huku nyuma, huku mbele.